Naam, ni saa 12 saa za Afrika Kati, ikiwa ni moja majira Afrika Mashariki. Ni muda ambao tunaungana kwa ajili ya kuweza kusikiza wananchi wana mitazamo gani, na moja kwa moja tuanze na wananchi hawa ambao wamekuwa na mambo mengi ya kuzungumza kuhusiana na yale ambayo yanazidi kuendelea nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo.
Wakongomani wenzetu, sasa nilikuwaka nikisema kama tutawatambua kwa matendo yao, na kwa leo sasa tuko tunayatambua moja kwa moja, na kila umoja kwa umoja tuko tunajua idea yake juu ya Kongo. Mimi nilisemaka tangu mwanzo kama Kazembere wakati aliachia Felix madaraka, alikuwa alishapangilia kila kitu chote, alikuwa alishajua kama amepandikiza Wanyarwanda wote muguvernema, alishapandikiza Wanyarwanda wote Mukongo, alisha saini mikataba yake kwa kila presida wa kila nchi. Njo pale alijiondoa bila tatizo yeyote, akamgabizi Felix madaraka, akasema hapa nilishajipanga, acha niende sasa kushikamana na hii rebelio yangu sasa hii, yani niende shikamana na hii group tujue gisi ya kupiganisha Felix, na kisha tukuwe tunamwangushia maneno yote, tukuwe tunasema kama yeye njo anaharibisha nchi. Wasenzi hawa tutawatambua kwa matendo yenyu, na mujue hivi tuko tunawatambua, na kila mkongomani iko anafunguka akili. Musiwaze mulikuya kuwanyama vile mulikuwa munasema kila siku tutawatawara, tutawatawara. Sasa kwa hivi mutaona kama Kongo ilishashimama na kila mkongomani alishakuwa na akili, kwa maana munazunguruka guvernema yote, munajua saa yeyote Felix mutamupata na mutamuua. Niko nalia kila siku ule Kamerhe, ule Kamerhe atolewe pale, Kamerhe atolewe pale, hakuna chenye iko anafanya pale, iko anaiba masekre zote za na hakuna kuiba juu ni wo wenyewe njo wako pale wanamzunguruka Felix, na njo kwa maana waliona wachomoe Mutamba na umusingizie kese ya kumpeleka Makala. Wakongomani mushimame, Mutamba hataenda Makala. Vijana wenye muko huko mushimame.
Jambo jambo wapara jabu, jambo wapara jabu. Nashinda mchana kule napita salama. Sawa sawa. Maoni nitakuwa nayo saa hii jioni. Ndugu yangu naturumisha roho sana sana, tunasikia roho inatapasuka kwa hii maneno ya Kenzer ambao wanasema saa hii kuonesha gisi mipangilio ya kijeshi ipo. Vraiment tuna regrete sana. Patana wenyewe naongea sasa, maana na tunajua maana hivi maanake hivi kwa kupigana Minembwe ni gouvernement iko na pana ordre. Ha? Ule chef d'etat major alikuwa na pana ordre ba wazalendo ba ngoma nzito wako napigana kule Minembwe, banapiga ba nani Baturaneo, manake ilikuwa ni gouvernement ndio ilikuwa inawapatia ordre hivi kupigana kwa pigana Nord Kivu, ba wazalendo wanapigana na ba M23, manake ni ule ndio kwa wapatia ordre chef d'etat major. Ha? Hivi kuna pigana Walungu, wazalendo hivi kuna kwa ataki wanapigana Walungu, manake ni chef d'etat major yuko na pana ordre. Papa ni vya yeye vile, mbona vile vinalumisha watu moyo.
Ya wandugu wapenzi, wandugu zangu wa Kivu ya Kusini na Kivu ya Kaskazini na Ituri pamoja na Wakongomani wote kwa jumla. Hippolyte Kanambe ameacha chanzo kibaya sana ndani ya raia ya Kongo, kwa sababu mtu kwenye anakaa miaka 18 usiku mchana haiko mwendre. Nashukuru kwenda kukomenti ambayo ndugu amesema hapo mbele yangu, kama ni wawili, mmoja akasema katika lugha ya Kimombo, mwingine akasema katika lugha yetu ya Kiswahili. Naenda kwa Kiswahili. Ni kweli sisi wazalendo wa Maimai inawezekana tulishauza pouvoir yetu. Watraîtres ambao wako ndani ya raia yetu, Wabembe, Wafuleru, Wavira, Wanyindu, Warega, Washi, kwa hivyo wameshauza pouvoir yetu kwa Wanyarwanda. Sisi kwa kweli, ndugu yangu, na kazi ya kusema 96 hatukupigana na mabunduki, lakini tulipigana na pouvoir, kisu, sijui mpanga na vinginevyo. Lakini leo tunapata mabunduki ya kisasa, tunashindwa kufrapper wa jamaa. Ninaenda kuongeza kusema kwamba serikali ya Kongo ni kama vile yeye Mobutu alisema kama il faut kuuza inchi ku diable nitaifanya. Yaani serikali ya Kongo wameishauza Kongo namna wote ule kupitia Bwana Kagame na Museveni, gisi wanasema hapo. Ushakaona ule tuna askari akisikia, nishaka kusema tena mara moja hapo, askari wa Kongo akishasikia kama oh cessez-le-feu anakunywa champagne. Sijui kama ushakaelewa hii kitu iko hapo, ndugu wapenzi. Mara mingi nishakaongea hii kitu tena mwa hii radio nani television ya Bwana Baraka. Cessez-le-feu, unaona wote wanafurahi, na wa kwanza kwanza ni ule porte-parole wa gouvernement. Oh, walisema tu cessez-le-feu, oh nini nini, tukale kwanza na wenzao. Sasa on dirait que ile guerre ni guerre, nishaka sema tena ni guerre conventionnelle. Ili Kongo ile iko na juina guerre conventionnelle, yaani wasoda wote wa Kongo askari wameshaoza na kurisha, na ndio maana sisi hapa tena hakuna tena soda. Mimi sisikia kama soda anapigana, nasikia tu wazalendo. Wandugu wapenzi, tusifate yenyewe inapita Kinshasa, tusifate yenyewe inapita serikali ya Kongo. Serikali ya Kongo ishakaoza mule mule muko wa askari ambao wanakataa hata hawezi kutuma vifaa kwa wazalendo. Sio wazalendo wanakuwa na succès kubashindia, bora muishi hivyo. C'est pas pour rien parce que bale watu wale askari wote washaka wale wakubwa wakubwa askari wa colonel wa majoro wa généraux waisha hoza. Huu niambie nini tunapata hapa katika masiku ndio hii mwezi ndio mwezi unaopita hapa gisi coup d'etat itafanyika. Utakuta wote kumbe shaoza. Kwa yake Mungu ndio maana tulikuwa Tshiwewe anashindwa kumaliza guerre. Vifaa iko navyo. Yeye ni mu bureau tu climatiseur. Kumbe ilikuwa déjà huo futi ya ajabu. Wanakula hela zenyewe hawayapata. Ushakuona mtu anakula anasinye kitu na yapata. Walikuwa na sinye, oh, tutawapatia milioni ota, hayaziona. Kife kile ili milioni ni milioni ya madolari ni ya nini? Ya fake. Tulionaka wakati wa zamani Nguza Karl-i-Bond alipewa kama 300,000 à l'époque za dolari zote za fake pour que kama ageuki sijui nini pale nakosa fe ilikuwa pale, lakini alipewa 300,000 dollars à l'époque, franga mingi sana zote za fake. Na hapa wazalendo mjue kama hii ni nchi, nchi ni yetu, amufie eti ya pesa, mnafia bulongo. Kama sisi nyi wazalendo muko, kwa sababu wenyewe walifia ili nchi, washakufa, wababu wa babu washakufa, wenyewe walifia nchi ya Kongo.
Hii génération ni ingine na après hii génération kutakuwa ingine nayo itagombania kwa sababu nchi iko hapa. Musifate tena kauli ya bagénéraux wa commandant ya FARDC, bote washaoza. Ndugu wapenzi, kama munataka Uvira isianguke, Fizi njo basi, njo yenye espoir inabakia Mkongo, kwa sababu à partir ya Kalemie iko tout terrain passoire, Lubumbashi passoire, na bataingia Kinshasa, na watu wakiingia Kinshasa c'est fini, wanagawa nchi. Na mwenye mlikuwa Uvira msema hey, baende balikula franga, mtakuwa kugandamizwa hapo, utapigwa mafimbo ku kitofu juu ishakuwa na mserikali. Sasa nyinyi mutajikata. Kumbe défense ni hapo hapo Uvira, au moins la mort hapo hapo Uvira njo kuko ebana au moins la mort. Kile mkisikia tu vya Kinshasa, hebu fanya hivi mungo hivi, ah wewe usikia tu ushaka soda anasikia kauli ya rebelle. Ndio mimi siasikia siaelewa. Wa rebelle sema tusisile. Oh, ndio wa kwanza. Nye kazi yake tu kutoa habari tu, porte parole wa armée congolaise. Ule wana kama ndio na kenge, kama ndio kenge nani. So ili kitu mpaka iwe muyaelewa. Kwa nini askari wa Kongo ikiwa wakati ya nani Cecile wanafurahi au ndio wa kwanza kutoa meeting international, national, international? Eh? C'est quoi? C'est quoi au juste? Hii kitu kabisa haiwezi kumwapatia nani wazo fulani. Wenyewe wana collaborer na Kagame na Museveni wako mu gouvernement hiyo, bwana anasema hapo katika lugha ya Kimombo en français, muri mu parlement banajaa, ku présidence wenyewe wanajaa, ku ministère yote wanajaa. Yani Kabila ule mtoto wa Kanambe aliingizaka on dirait siyu Kamerhe yeye mwenyewe ni passoire. Yani en tout cas hata kama tunasemaka huyu Tshisekedi savana yuko na maelele yake, lakini tunaangalia katika opposition ya Kongo kwa leo, niko naona mafoto hapa, hakuna mwenye anaweza défendre Kongo, hamna. Hata 2028 nani atakamata cheo? Nani? Peut-être na ndio maana bana mwintercaler huyu kijana anaitwa Mutamba. Juu Mutamba deja alikuwa tayari na touche yenye anaweza kuwa president siku moja na anakuwa sawa vile Traoré wa Burkina Faso. Lakini wanaona jinsi walimfanya, wanataka kumneutraliser abakie kimya mpaka mwisho. C'est ça le problème yuko kule. Benye balibaka mamilioni bako mu serikali, banaenda mavacances nani, lakini yeye pesa ziko kama alipitiwa kwenda kukamata ile pesa, banamu intercaler mpaka afungwe. Wewe usikaone kitu kabisa iko pale. C'est que ni ba magistrat ni wapi wote ni watu weza oza. Donc nyie wa maimai, wa ndugu zangu, wa wazalendo, wa ndugu zangu, mkichunga gouvernement au askari au FARDC, Uvira inaenda na Uvira ikienda c'est fini, mtaenda wapi? Kwa sababu batatake Burundi, mtakimbilia Burundi eh? Na kwa huko juma nachunga tu Uvira papa na Burundi banatake. Sasa bakishatake fasi yote est, c'est fini la, mtaenda wapi? Tanzania. Na Tanzania takuwa na wapiga mako mwana shinda na kwenu mko ndio hivi vraiment hapo au moins la mort. Na ni kwa sisi tulikuwa madawa ilienda wapi ya babu ilienda wapi bandugu? Madawa yetu yenyewe tulikuwa tunafanya, hakuna vitu vya kuficha tena hapa. Hawa jamaa ni watu wa kupigwa tu na madawa ya Bakongomani, ya Babembe, ya Bafuliru tu.
Naam, asante sana. Haya ndio ambayo tulikuwa tuko nayo kwa jioni hii ya leo. Mengine tukutanane saa 12 kwenye habari zetu za moto za asubuhi. Mimi ni Rajab Akili Kabonga, the one and only town DJP. Chao chao.